Walikusanyika pamoja kujaribu kuzoazoa vilivyobaki baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba zao usiku wa kuamkia leo. Krismasi ikiwa imekaribishwa na nuksi kwa zaidi ya familia 2,000 zilizolazimika kutafuta pa kulala baada ya kujaribu kuuzima moto huo. Walioshindwa walibaki kutazama mabaki ya moshi wasijue waanzie wapi.
Inasemekana kuna watu walikuwa wanapika hapo chini, stovu ikalipuka, moto ikaanza.
Wote waliojiandaa na shamra shamra za Krismasi walibaki kutafuta vifaa vya nyumbani vilivyosazwa na moto huo. Hata kwa wale waliojitayarisha kwa kununua sare za shule ili wasitaabike mwezi Januari, walipatwa na hasara.
Kaa mimi hakuna kitu nimeokoa, hata silipasi za watoto by the way, venye tu wako hivyo ndio wako.
Jamaa, marafiki na vijana wa mitaani wakisifiwa kwa kujitolea kuteka maji ili kuuzima moto. Wasimamizi wa kaunti wakijitokeza kukadiria hasara na bidhaa za dharura zilizohitajika,
We want to actually ascertain that only the legitimate victims, if there will be any assistance, they will get compensated.
wakitaka msaada wa dharura, kwani ifikapo usiku wa leo kibaridi kitakuwa kikali zaidi, hususan kwa watoto na wakongwe. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.